Sasa leo mimi niko na Machuga chali yangu. E bwana, leo nipo na Chuga katika studio za Our Generation TV. Tutakwenda kuyapata mengi ya mkoani Arusha pamoja na lafudhi ya Machuga yetu yetu. Bwana, mambo vipi Mr. Chuga? Mambo yanaendaje?
Precious, uhakika kama kawa.
So awali ya yote tutake kufahamu kwa wale wasiokupata kwa majina yako na pia wewe unajulikana vipi? So introduce yourself.
Kwa jina langu mimi najulikana kama Steve, lakini sana sana Dodoma wananitambua kama Chuga.
Bwana Chuga, tuende moja kwa moja. So tunataka kufahamu mkoa wa Arusha. Mkoa wa Arusha unatambulikaje? Au wewe kwako labda mkoa wa Arusha unaofahamu ni mkoa wa aina gani, kulingana umezaliwa kule, wewe ni mdau wa kule, pia ni Mchuga. So mkoa wa Arusha vipi?
Kwa mimi ninavyojua mkoa wa Arusha ni mkoa kama mikoa mingine, lakini watu wanatu identify kutokana na lafuzi, tabia ambazo tunazo.
Labda unafikiri na muendelea.
Lakini na kwa mimi ninavyoona Arusha ni sehemu sahihi, pia ni mkoa mzuri kama sehemu zingine, tunawakaribisha kwa wasiopajua.
Mkoa wa Arusha ni nchi. Kipi kinatofautisha mkoa wa Arusha na mikoa mingine?
Asilimia kubwa watu wanakuambia Arusha ni nchi kutokana na cha kwanza ndo kama alivyokuambia lafuzi inatofautisha na watu wengine kabisa. Kwa watu wanasemaga wengine, we Arusha ni nchi, lakini sio nchi, maana hatuna rais. Ni rais ni mmoja tu wa Tanzania.
Mmoja tu. Sasa kipi ambacho kinatofautisha? Kwa sababu ile tone zenu ambazo mnazitumia hasa cha langu, unajua mimi jaga sipendi tu na nilio mimi nakwambia ile mambo. So ile imetoka wapi mpaka watu wa Arusha kwa asilimia kubwa kuzungumza vile, au ni sehemu fulani tu ya watu wa Arusha huwa wanazungumza vile, au ni watu wa Arusha wazao wote wanazungumza hizo toni ambazo wanazizungumza wewe na wanazungumza watu wengine wa Arusha?
Swali zuri ndugu yangu. Hilo swali hilo ni swali ambalo la utata sana. Kwa maana kutokana na hilo swali lako mimi, yani ukiniuliza hivyo mimi nashindwa kukujibu, kwani lafuzi hiyo mimi sielewi hata mimi. Yani mpaka ukiniambia naongea kinamna fulani mimi sijui, si feel chochote. Huenda anayenisikiliza na ananiambia, hivi unaongeaje mwanangu? Mimi si feel kwa sababu sina nayeongea. Lafuzi yetu naona kama ina utofauti kweli, japokuwa sijajua sababu ni nini. Ila kwa mtu aliyezaliwa pale kama mimi, kutokea udogoni lafuzi unakuta ndio hiyo, sio kadri unavyozidi kuwa ndio lafuzi inaendelea kuwa kwako hivyo. Lakini kwa mtu anayekuja ni ngumu sana nahisi ku adopt na ka ugumu fulani hivi, mpaka aje naye labda akae sana ndo lafuzi na
Ujasiri wa vijana wa Arusha unafikiri labda unatoka wapi? Maana mnaonekana sana nyinyi ni majasiri. Ujasiri wenu unatoka wapi?
Sasa ujasiri wetu unatokea kuanzia udogoni for sure.
Kivipi?
Namaanisha kutokea udogoni kutokana na yani tangu ukiwa mdogo kule ubembelezwi. Ukitumwa na brother na utakuwa uwai, usipowahi unalia.
Ipo wapi?
Kwani ile naona ile hali inatufanya yani tujione strong.
Labda ni tukio lipi la udogoni ambalo uliwahi kukuta wewe huwa unacheka sana ukikumbuka ukiwa chali, yani young age?
Nishaendaga siku moja katikati ya mabro hivi, alikuwepo naye bro wangu pale. Sasa ndo sojele mabro wanataka tu heshima yao, wape tu kistaarabu. Mimi nikafika pale katikati yao, nikamuita bro wangu, bro naitwa. Sasa unaelewa tena.
Hata kuitwa katikati yao.
Wewe nyoka vipi? Unanihitaji kama tunalingana. Afu hajasalimia, sojua zile.
Na majamaa zake wanasema.
Njoo nyoka. Mbata, si unajua tena. Nikachangamka. Kwa nahisi yani ile hali ndio inafanya tunazidi kuwa strong.
Turudi Arusha. Hivi Arusha huwa kuna makabila mangapi labda? Arusha.
Arusha I think haiwezi kuwa more than 5.
Na Kichuga ni kabila au Chuga ni nini? Watu wanasema Chuga yule.
Kichuga.
Chuga ni kabila au nini?
Ukisema Kichuga ni lafuzi. Mchuga ni mtu aliyetokea Arusha.
Imetokana wapi sasa mpaka mtu kuitwa Chuga? Yani origin unavyofahamu wewe. Origin Chuga.
Yani kwangu mimi ninavyoona ni maneno tu ya register. Unajua katika mazingira register inatokana na mazingira fulani. So watu walipokutana pale katika kuongea ongea pachika neno. Mbona maneno zuri lapitishwa. Na unajua maneno ya ajabu ajabu huwa ndo yana trend kuliko, unaelewa?
Na katika swala la elimu, katika hayo makabila more than five, so unahisi kabila gani ambalo linaongoza sana kwa watu walioelimika? Kwa sababu watu wa Chuga wanajulikana ni watu ambao bana, watu wa moto, so lazima hapo tutapata kitu.
Swali zuri. Lakini sasa samahani hilo juu hiyo swali siwezi kulijibu kwani ni sawa sana utanitafutia conflict na nyumbani kule. Kwa hiyo siwezi mtaja mtu fulani wakati naishi nao.
So it means hapa sitokaa sana, nitarudi Arusha kwangu. The way atavyonipokea, "Ah, wewe mbona kama ulikuwa unatusimanga ulivyokuwa nje?" Kwa inaweza ikawa conflict fulani.
Yeah. Wewe ni Chuga wa Arusha. So elimu, wewe una elimu gani mpaka sasa? So unaona kama umesoma.
Mpaka sasa hivi nilipokaa hapa,
Ili turudi kwenye watu wa Arusha tuzungumze vizuri sasa kisomi zaidi.
Mpaka hapa nilipokaa hapa na ni educated na level ya diploma ya uhasibu.
Somo gani ambalo labda wewe linakuvutia sana?
Accounting.
Kabla ya accounting, kwa nini usingeenda kusoma Toronto si ndio nini nini zile mambo?
Burungu. Kila mtu na nani yake na the way anapokuwa interested na kitu. For sure kule mambo kweli ya Burungu imetunasa sana.
Kwani unapenda au vipi?
Napenda.
Kwa nini sio transport na ni accounting?
Hapana. Talanta yangu mimi ndo nimeiona hapo na mambo ya connection ya hapo, si unaelewa?
Na turudi sasa kwenye suala la accountants. Wewe somo lipi ambalo ni master? Nikisema nitwike swali hapa unadukua.
Mimi ni accountants, account hapo.
Accountants. Chuga, wewe accountants, sure uko serious?
Ni accountants pia.
Unaweza kuchomoa swali hapa. Nipe tofauti iliyopo kati ya double entry na trial balance.
Double entry and trial balance cha kwanza pale double entry it means ni transaction ina appear twice. Unakuta transaction fulani imetokea kwenye huku, lazima itatokea na huku. Lakini trial balance ni kitabu kinachotumika kuonyesha total debit balance na credit balance, na lazima zita balance wote.
Ni kipi ambacho haufahamu kwenye accounting unatamani ukifahamu sasa kwa leo?
Kitu ambacho sikifahamu natamani kukifahamu. Sidhani, maana naona kama nimetembea tembea.
Umetembea tembea.
Unaelewa?
Sasa bana, ukiachana na masuala ya mahesabu, accounting, math, wewe somo lipi ambalo lingine labda unasema hili bana mimi nachomoa nalo?
Sahihi. Law nalipenda law.
Law. Ili tuseme huu ni mkataba kwa asilimia kubwa, kipi kinachotakiwa kuwepo kwenye mkataba ili tuseme huu ni mkataba halali?
Swali zuri. Ili mkataba uwe halali, yani you mean a valid contract, lazima ita contain seven formations. The first one is an offer, there is acceptance, there is a consideration, there is certainty, there is parties of both parties, there is free consent.
Free consent.
I think
Without force.
Yeah, huwezi, yani mtu ana willingness ya kuenter kwenye contract bila kuforce.
Wasiofahamu Kiingereza sasa.
Ni yani tuseme nielezee kwa Kiswahili.
Kwa Kiswahili, maliza Kiingereza, mtu anaweza kusema labda hizi maza labda umezimaster, so elezea kwa Kiswahili.
Tukisema cha kwanza kitu formation ya kwanza pale ni offer. Offer ni kile kitu ambacho kinamfanya mtu anakuwa willing kuingia kwenye ule mkataba.
Mkataba.
Kwa hiyo it means kile kitu ni kinachomfanya yule mtu aingie kwenye mkataba ndo tunakiita offer. And then acceptance ni yule anayekubali sasa kwamba it means wewe umenipa offer kitu fulani.
Ambaye ni nani yeye anayekubali?
Offer. Anayekubali offer ni mtu anayetamka kama promisee offeree. Ni yule mtu anayekubali sasa ule mkataba fulani. Alafu consideration ni kile kitu ambacho kime value, ile value sasa, yani hicho kitu ni kitu gani kinatakiwa kuwepo kitu cha ku offer ule mkataba. And the certainty ni ile pawepo na nini, uwazi. Mtu anafumbuliwa, oya, hichi kitu ni hivi na hivi, faida zake hivi, labda hasara zake hivi, uwepo uwazi. Free consent inamaanisha kwamba parties zote ziwe zinafanyaje, zina willing ya kuingia, hajalazimishwa kutokana na amevutiwa na mkataba, ndio maana akauingilia mkataba ule. Alafu kuna lawful object, it means huyu offeree na promisee wao wanajua, offeror na promisee wao wanajua kwamba kama tutavunja kitu fulani tunaweza kushoot by the government, yani kushoot by the, kwani kushtakiwa na serikali.
Bwana, elimu kutoka kwa Chuga. So bwana Chuga, uko makini sana. So Arusha is not about fighting.
No.
It's about education and then tourism attraction, so and so on. Chuga, how terminate an offer? To end it?
The offer can be terminated through four ways, I think 4, 5. Means to terminate a contract is the way to end a contract. Is that you mean? Eh?
Yes.
You can terminate a contract through breach. I mean remedies. Eh?
Remedies.
Remedies is how to end the contract. The first one is restitution.
There is a injunction, there is agreement to perform it, there is agreement.
Aisee, noma sana.
Sahi.
Aisee, umetisha chalango. Bwana Chuga, sasa labda tumalizie hapa sasa. So turudi Arusha. Arusha nyie, kwa mfano mimi nikisema labda maji, nyie kwenu huwa maji mnaita nini labda, au na vitu vingine ambavyo labda unavijua ambavyo labda unahisi ni tofauti the way huku tunavyoita na Chugastan au Chuga, so mnavyoita labda kwa ufupi zaidi.
Ah, for sure hilo swali zuri sana. Ndugu yangu, yani Arusha na mikoa mingine wanatofautiana kuviita vitu sana. Ah, ukija kama Arusha, kama swali lako la kwanza ulivyoniuliza maji, yani tuna utofauti, yani tuseme kwa ujumla vitu karibia vyote sisi tuna majina yetu kule tunavyoita. Kwa kama ukisema maji, sisi kule tunaita njora au njora au jokes.
Njole. Asema chalangu niletee njora.
Eh, au jokes. Si unajua? Kwa kingine labda, yani vyote vinavyoonekana kile maisha kila siku, labda gari, siku leo tunaita ndinga. Labda mapolisi tunaita mapai au mapai.
Mapai.
Eh, au mapoti. Kwa ukisikia wa mapai hao, nataka ufunguke. Labda kingine tuseme nini? Pikipiki si tunaita burungu.
Burungu. Yanakuwa ni yale kama baja yale makubwa yale.
Eh, burungu. Ehe, burungu. Ah, labda kingine unaona ni cha kawaida tu, labda chakula siku ile tunaita mlo.
Wali mnahitaji?
Ni ina tunatamka tu hivyo hivyo kama wali. Haina
Kwa mfano hivi wacheza hivi kule kwanza Wachuga kuna viwanja vya mipira kweli?
Vipo.
Wasanii?
Wapo.
Msanii gani unamfuatilia Tanzania? Labda mkubwa ambaye ametoka Chuga.
Tanzania nzima aleta, unasemea Chuga. Sasa tuna baba yetu Fido Vato pale.
Fido. Hivi Janjaro ni msanii wa wapi?
Fido Vato. Ni wa Arusha.
Huyo jamaa nani umesema?
Fido Vato.
Fido Vato na Janjaro nani noma sana?
Ah, Janjaro noma. Anajua.
Kwenye swala la education unatamani kuwa kama nani?
Ah, kwa Tanzania nzima au kama nani?
Tanzania.
Ah, just I wish to be like a mwana FA.
Noma sana.
Sahi.
Una ndoto za kuwa mbunge labda?
Ah, mimi mambo ya nani?
Hapendi siasa?
Ya control, sipendi mambo ya control watu.
Kwa nini?
Ah, yani naamini katika kazi ngumu sana ni kummanage mtu, ase kitu kigumu sana hicho. Mtu alikuwa na mwenendo huo ukaanza kumpeleka hivi. Labda kama ungekuwa unaweza kumcontrol kuanzia akiwa mdogo basi sahihi, lakini sasa mtu ashakuwa over majority kwa kazi ngumu sana.
Jambo lipi gumu na lepesi sana kwako kama Chuga?
Ah, jambo gumu sasa kupata. Yaani jambo gumu.
Jambo gumu kwenye maisha, unajua hili bana, hili noma sana, lakini hili cha mtoto hili.
Ah, jambo gumu.
Lolote tu.
Ah, jambo gumu mimi kwangu mimi naona kuiba.
Kuiba, wizi.
Eh, wizi mgumu. Ile ni kujitoa yani, sasa kuna kunasa au kutokunasa.
Au ah, uhakika. Awe mtu mwema.
Ah, mimi sana.
Wachuga wana dini. Mkristo.
Mimi Mkristo. Sahihi.
Jambo lepesi sana.
Jambo lepesi mimi naliona kabisa ni lepesi kulifanya. Kusali.
Kusali.
Kusali kwa rahisi.
Aisee, noma sana, umetisha.
Nasali tu rahisi. Sahihi.
Zungumza basi na vijana neno la mwisho labda ambalo tukupate kinoma kama Chuga. So sema nao.
Kwa upande wangu mimi labda ni washauri vijana wenzangu. Ushauri au
Ushauri chochote au inspiration?
atuwe tu tukimpendeza Mungu hivyo, tunaamini hivyo. Sahihi.
Ase, noma sana. Hapa nilikuwa na Chuga kutoka Arusha. Tumezungumza mengi. Kitu cha msingi usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Langu jina ni Thomas Alex. Atakufikishia hii video ni BGM Media nyuma ya kamera. Asante sana kwa kutusikiliza.